Kwamba kama una mbele za Bwana na hakika Mungu wetu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Marko 10 mstari wa 48 hadi 52, 46 hadi 52 inaongelea juu ya huyu ndugu ambaye alikuwa kipofu Bartimayo, ambaye kuna wakati akasikia ya kwamba Yesu wa Nazareti anapita, na kusikia hivyo akasema, he, nimekuwa nikimsikia tu labda, lakini leo anapita mahali hapa, wacha nipase sauti. Wapendwa, kulikuwa na watu ambao walimwambia nyamaza, unatupigia kelele, lakini hakugoma. Aliendelea kupasa sauti, Yesu mwana wa Mungu ni rehemu. Nimekuja kukwambia asubuhi ya leo, sijui ni mambo gani unayeyapitia wewe, endelea kupasa sauti.
Amen. Amen.
Yaweza kuwa watoto wako hawasomi, wanapofika tu mahali fulani wana drop, lakini usiseme sasa mimi nimechoka.
Yes. Mm. Yes.
Endelea kumtafuta Mungu.
Amen.
Yaweza kuwa kuna Daudi ambaye Mungu ameweka katika hiyo familia.
Yes.
Mungu anaenda kupanguza machozi kupitia katika huyo Daudi, hata kuacha machozi yako yaende hivyo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wakati mwingine unaweza sema sasa mimi watoto wameisha, lakini kuna mmoja Mungu anataka ajitwalie utukufu.
Amen.
Wewe utakapoendelea kubisha, utakapoendelea kumuita huyu Mungu, utakapoendelea kumtumainia Bwana.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bartimayo, wapendwa, angenyamazishwa na watu. Unajua dada Nyakea, shida unayoipitia hata mimi ukinieleza, unajua siwezi hisi uchungu kama wewe unapohisi, lakini wewe mwenye shida unayejua ni nini unachokitaka, lazima utapasa sauti. Sasa wache tuendelee kupasa sauti. Usiangalie jirani anasema nini, usiangalie rafiki yako anasema nini, usiangalie waliofanikiwa wanafanya nini. Wewe mtazamie Mungu, maana Mungu wetu anajibu kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wakati mwingine huyu Mungu ni mwaminifu.
Yes.
Unajua juzi wakati ameimba huo wimbo ya si kusoma kama wale, sijui ni neema ya Mungu. Yaani nililia, maana juzi nikiwa shuleni nikatembea tembea tu pale shuleni, nikawa kuna wakati kuna kabla hawajajenga pale Kebaroti, kuna sehemu nilikuwa napenda kujificha forest. Siku hizi wamejenga hata sehemu ya kwenda kujificha, ukuwe na wakati wako na Mungu haupo. Nikawa natembea sasa kila sehemu, unajua wakati mwingine inatakana ujifiche mtu asikuinterrupt.
Yes.
Nikawa nimeshindwa mahali pa kwenda, lakini nikasema acha nitembee. Kitu ikakuja tu, nikaanza kukumbuka ukuu wa Bwana. Nikakumbuka yale mambo ambayo Mungu amenitendea. Ndio maana wakati walipoimba, yani nasikia tu kweli, Mungu wewe ni wa neema, wewe ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tunapodumu kwa maombi, maana ilinipeleka mbali. Nikakumbuka kuna wakati wapendwa, hata wakati ndio nipate mume wangu, nilifika mahali nikapoteza tumaini. Nikaambia Mungu, kwa nini mimi nakuomba na naona wengine hata wenye hawaendi kanisani wanapata mabwana wazuri, wanaolewa, na mimi naendelea kukuomba na mimi naendelea sipati mtu, maana maswali yamekuwa maswali. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna wakati unachoka, lakini usichoke wewe, endelea kumtumainia Mungu, endelea kuliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikasema nikakumbuka nikasema, Mungu wewe ni mwaminifu. Wakati nilifika nikaona sasa kweli Mungu, kwa nini ukaniaibisha ukanifanya hivi? Na hakika wakati unapotaka ku give up ndio Mungu, kumbe hiyo wakati shetani anataka alete mambo ili u give up, watu wakuchekelee. Yaani hapo ndio Mungu alijidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Unapoendelea kudumu katika maombi, wacha tusome, mtu atusomee Waebrania 12:12.
Mariko tujasoma bado.
Oh, hiyo nilieleza tu maana ni kitabu ambacho tunajua mtu anaweza jisomea nyumbani. Marko 10:46 hadi 52. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye amepata Waebrania 12:12.
Waibrania inasema, kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea
Kwa hivyo inyosheni mikono iliyolegea. Sijui ni wapi ambapo umelegea, ni wapi unaona mambo yako hayaendi sawa, ni wapi kuna udhaifu fulani, sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Na magoti yaliyopooza.
Magoti yaliyopooza. Yaweza kuwa umepooza kifedha, umepooza kindoa, hakuna amani, umepooza kwa watoto wako, kuna upooza kwa watoto wako.
13. Mkaifanyie miguu yenu njia ya kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kuna udhaifu tu tuko nao, lakini usiache useme mimi hii ni kawaida, watoto wangu ni kawaida, huwa hawasomi. Yaani hiyo kitu ambacho kimepooza katika familia yako, we endelea kumuomba Mungu ili atoe huo upooza. Bwana Yesu asifiwe. Ili kukue na njia ambayo itasaidia watoto wako wafanikiwe, kukuwe na amani katika ndoa yako. Usiseme mimi bwanangu amezoea tangia tuoane ni kawaida. Kuna njia unapoendelea kumuita Mungu, kuna wakati Mungu atakuja kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati niliogopa Mungu, wapendwa. Wale waliokuwa katika ibada ya hiyo wakati nani Robi aliimba na hata nikaona ndugu Gabriel akaguzwa akasema nataka nibatizwe. Nami hiyo siku nikaguzwa na nikasema kweli Mungu wewe unanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine unaweza choka, kuna hali zinaweza chosha hata usema hata leo sitaomba, wacha nilale. Lakini wapendwa, kuna umuhimu katika maombi. Mungu naye akamtuma, kuna mtumishi wa Mungu ni nabii. Nikawaona tu saa 12 na Pastor Monica. Sasa kwa roho nikasema na hao wanajua ni siku ya Jumapili, wanaenda wapi? Unajua nilijiuliza, lakini wakaniuliza hujamaliza tuende kanisani. Nikawaambia nilikuwa natayarisha mtoto, akasema tuende. Wakati tunapoenda, unajua yule mtumishi wa Mungu akaniambia Mungu amesema umeacha kuomba na anataka uendelee kuomba, na kile kitu ambacho kiko kwa roho yako ukitoe. Kwa nini sasa umeusahau? Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa, kusema ukweli, hiyo wakati sikuwa naomba, ilikuwa ukweli. Hata kuna wakati nikawa mania mimi, hata kuna wakati wakaniambia sijui kuja uhubiri, nikawaambia mimi sioni nikihubiri, juu hata siku hizi sina nafasi ya kusoma neno. Lakini nikaona kumbe kuna umuhimu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kuomba, upooza utatoka katika familia yetu. Tunapoendelea kuomba, magonjwa yatatoweka katika familia yetu. Tunapoendelea kuomba, ndoa zetu zitalainika. Tunapoendelea kuomba, watoto wetu hawatakosa school fees. Mungu ataleta wafadhili. Nimekuwa nikiwasimulia mahali hapa, mimi kuna wakati Mungu anatuma wafadhili wananilisha, si ya kwamba ni chocha. Unajua wengine wanaweza kuwa wanafikiria ni chocha, maana unapomtumainia Bwana. Nimewaambia mimi wakati mwingine naambatanisha na neno, kama hili neno alingehubiriwa hapa ati tusiogope, mimi ningeendelea kukaa na hiyo dawa kwa nyumba, lakini nikasema acha nimjaribu Mungu wangu. Si amesema tusiogope, kwani huyu principal ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ambatanisha na neno la Bwana. Kama hukuwa unaomba ulikuwa wa kifafa, leo anza leo, acha niombe nione kama wanasema Daudi ni Danieli aliomba kwa siku mara tatu. Omba leo, kifika saa ngapi ujaribu ni siku mbili, usife moyo. Kesho tena sema leo lazima nijaribu nifikishe siku tatu. Itafika mahali na unazoea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kanisa linapoomba, watu wa Bwana wataachiliwa, waliotekwa nyara wataachiliwa, walio nazo wataachiliwa, maana kanisa limedumu katika maombi, linaomba bila kugoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen.
Mathayo inatuambia niite nami nitaitika, ombeni nanyi mtapewa. Yaani majibu, unajua wakati mwingine hii Biblia iko na majibu yote, sijui watu tunatafuta nini. Yaani wewe unatafuta kwa mganga majibu na yeye hana suluhisho. Neno la Mungu liko na suluhisho. Maana tena Biblia inasema pray without ceasing, yaani omba bila kugoma. Yaani unapotembea, hata wakati mwingine unaenda kwa biashara unaanza kuomba, unaposenya kuni omba, maana haijasema wakati
Kulala ndio peke yake unahitaji kuomba. Wakati wa kukula peke yake ndio inatakana kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuombe bila kugoma. Na Biblia, wacha tusome Mathayo 7:7.
Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni nanyi mtapewa. Na utaomba tu leo, Baba nahitaji hiki na hiki, watoto wangu hawana school fees. Tosha, unasema Baba amesikia. Tuendelee kumkumbusha. Nilikuwa naambia kuna msichana mwingine akawa ananiambia, nikawa namwambia, unajua hata baba anajua mimi nahitaji pesa. Lakini bila kumwambia si atasema lazima tuombe, tumwambie Baba ndio unajua, maana Mungu wetu anajua kila kitu, anajua chenye hatuna, anajua, lakini lazima tumkumbushe ndio ajue ya kwamba huyu anajua mimi kumbe naweza peana, wacha sasa nimtendee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa tu mimi baba anajua hata kwangu ni mume wangu afanyi kazi na ananielewa vile niko. Sasa wewe unakaa tu uombi, maana unaelewa baba anakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaponyenyekea mbele za Bwana, unamwambia Mungu, hakika wewe huyu ndiye mume uliyenipa, na unajua mapato yake. Baba, najua wewe unafungua njia, fungua njia ya kupata pesa, watoto wetu wasome. Mungu atasema huyu anajua mimi ndiye tajiri wa matajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na atatenda. Lakini kama hujauliza, utaendelea tu kukaa ukisema. Sasa nikawa naambia huyo msichana, wewe acha kukaa ukisema ndio najua unamjua Mungu. Anza kuamrisha, ambia Baba najua wewe unasema ombeni na mtapewa. Anza kuomba vitu ambavyo unavihitaji.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bisheni nanyi mtafunguliwa. Kama yule nani yule mama mjane aliendelea kubisha, aliendelea kwenda kubisha pale kwa wakili, hakuchoka.
Yes.
Na hakika Mungu alitenda. Hata wale wanaotafuta kazi, najua Gabu saizi akisikia kazi sijui wamesema ni wapi wapi, hata kaa tu akisema wanajua mimi nimesoma niko hapa, lazima utaona na mabahasha anaenda gongongo, nimlisikia mlitangaza kazi, anapeleka documents zake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na akifanya hivyo utasikia amepata kazi, haizi kazi.
Amen.
Sasa pia sisi tusipobisha, utaendelea tu kukaa ukifikiria Mungu amepuuza, lakini maana hujabisha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuendelee kubisha, wacha tuendelee kuliitia jina la Bwana, tudumu katika maombi siku zote, na hakika Mungu wetu atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia 33 mstari wa 3 inasema, niite nami nitaitika na nitawaonyesha mambo makubwa, yani tena mazito, tena ya ajabu ambayo majirani hawajaiona. Unajua wakati tunapomuita Mungu anatenda vitu ambavyo si vya kawaida. Juu mimi wakati nilikuwa, by the way, nilikuwa nimeomba nikasema sasa, lakini wakati Mungu alitenda niliacha, kuna sifa ambayo niliacha. Wakati mwingine mamangu anasema, na ni kama huyu kijana alikuja tu na dawa kwa hii boma, hakujua ni dawa ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana si ya kawaida, si wale wanaume wenye wao wanakuja hawana mwelekeo, wanakuja wanatetemeka tetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anapotenda anatenda vitu ambavyo si vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya mpaka wakiangalia, kweli huyu ni mtoto wa Tanzania, huyu Tanzania mwenye tunajua, wanabaki kushangaa, maana si ya kawaida.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna msichana mwingine pale akapata kibali, wengine wanasema sasa, wanaanza kusema ni baba yake alienda kujitangaza yeye ni kiwete, na si hivyo, ni kibali cha Mungu kimemtafuta. Huyu msichana amekuwa msichana mzuri, amedumu kwa maombi. Kuna wakati hata nikawaambia hapa, kuna siku madam fulani akawa anamwambia, wewe hata wakisema utoe pesa ya kuibia usitoe, tegemea huyo Mungu wako. Nataka wajue Mungu wako ni nani. Na hakika huyu mtu msichana alitumainia Mungu na Mungu alimjibu na akapita vizuri. Juzi wakubwa wamekuwa pale shule, Principal hamjui, lakini akatangaza akasema kuna msichana mahali hapa ako hivi na hivi, tunahitaji mmasaidie. Yaani bila yeye kujipeleka. Unajua unapodumu kwa maombi, hata Reverend ukidumu kwa maombi, zile basari watasema tuna fulani, huyo mtoto wa fulani situmsaidie. Hautafuti kama watu wa kidunia. Huyu msichana hakuenda kujipendekeza. Yeye alisikia tu kwanza hiyo siku nikawa nimemwacha pale, akasema nilienda kesho yake ananiambia mimi nilihisi tu huwa tunakaa na yeye kwa ofisi moja. Nikaanza tu kumshukuru Mungu, sikuelewa ni nini, maana niliona nikienda kukaa kwa walimu, hao ni walimu, wakiamushwa mimi nitaaibika. Nikasema acha nikae, lakini baadaye nasikia ati unaitwa. Akaenda akasalamia wakubwa. Sasa akawa anasema imagine mahali nikawa nasalamia wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu alidumu kwa maombi, hakujichanganya, hakuangalia ni nini na nini, lakini alimtazamia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema hakika Mungu wetu tunapodumu kwa maombi, wengi watasema unajifanya. Sasa kila wakati mnaenda ati maombi, maombi ya mlima, maombi gani hiyo? Hatujai uone Mungu akikutendea. Wewe usichoke, endelea, endelea kumtafuta Mungu wapendwa. Ipo siku hata wanapokuambia waambie ipo siku, hata kama hajatenda leo, kuna siku anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Napowaambia mwingine akaniambia wewe umekataa wanaume, wewe utapata tu yeye mwenye mke wake amekufa. Lakini leo hii nina ushuhuda, nilipodumu kwa maombi sikupata ambaye Mungu alifiwa na mke, nilipata Bwana ambaye hajawahi oa tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapendwa, kuna uzuri katika kudumu maombi. Unapodumu katika maombi, milango ya mbingu inafunguliwa. Bwana mwenyewe anashuka, hata tuma malaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mwenyewe anashuka, anakukumbatia, anasema niko hapa mwanangu, niambie kile unachokitaka. Je, ni kazi? Je, ni watoto? Je, ni nini? Ni amani katika ndoa yako. Ni nini unachokihitaji? Maana nataka kukutendea mahali hapa. Umeniomba kwa muda mrefu, nimesikia maombi yako, nimesikia haja ya moyo wako. Haleluya. Hakika huyu Bwana ni mwaminifu. Wapendwa, tudumu katika maombi, tudumu katika maombi. Haijalishi wewe unavaa kivipi, ipo siku utavaa kama wale wafalme, utavaa kama wale wanaofanya kazi. Unapomtumainia Bwana, kama una watoto, watoto wako watakuvalisha kwa wakati wake, maana umedumu katika maombi. Wacha tusimame, ambia Mungu, sijakuwa nikiomba Baba, leo hii neno lako limefunza juu ya maombi. Nataka niwe mwombezi, nataka nidumu katika maombi ili ndoa yangu ikasimame, ili watoto wangu wakasome, ili nikapate kazi. Haleluya, haleluya. Rabashekatayanda rekatabazekatayanda rekatabozekatayanda. Ambia Baba nisaidie, nimekuwa nikichokachoka napojaribu kuomba, lakini leo hii Bwana nataka nikujaribu kupitia katika maombi. Naona mbingu inafunguliwa. Naomba Baba ukijibu maombi ya watoto wangu. Haleluya. Maana Bwana wetu hawezi akatuaibisha. Yeye ni Mungu. Hata kanisa hili tunaposimama kwa maombi, hakika Mungu anaenda kutuinua katika viwango vingine. Rabashekatayanda rekatabozekataya rekatabokotobazeka rekatabazekayanda.
Rima zeka bagonta bashata. Rima zeka baganda.
Wewe mwambie Mungu ni nini unachokihitaji, ni nini unachokihitaji.
Oh my God, you're great. You're wonderful, Abba Father.
Ambia Baba, maana Mungu wetu ni mwaminifu.
Ramashantere Rikataya Bababoshantere Bosaya.
Rakataboza.
Rikataya Baboshantere Bosaya.
Haleluya. Asante Bwana.
Rikatara Baganda Shanda. Rima Zekataya Daboria. Rima Shante Bogunta Baganda. Rima Shantara Babusia Baganda. Wapendwa, jipeleke mbele za Bwana na hiyo uwepo. Usingoje Mungu mwingine. Mungu wa leo atakuja.
Jibu. Wapendwa, na zingine Mungu anatuongelesha na mambo mengi. Enda tu mbele za Bwana, mwambie Jehova muhia gara rika baganda bashanda baganda rika baganda bashanda baganda rika baganda bashanda baganda rika baganda bashanda rika taya ndaboria rika taya baboria rimashanda baganda rika bagota baganda rika baganda bashanda rika baganda bazoria. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Baba, kweli nimesikia neno lako, mara nyingi nimesoma hapo, lakini leo umeniongelesha. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana uwe na. Ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, funga tu macho yako, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, maombi yangu yafike kwako. Hey! Moyo uliobondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu, yafike kwako, moyo uliobondeka ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Funga macho yako, inua mikono. Yawezekana kuna kitu nasema mimi natamani hili jambo ni kama ni leo. Naomba tu usonge hapo mbele na upige magoti kwa madhabahu haya. Uko tu hapa tukiwa tumefunga macho yetu, kuna kitu ambacho umetafuta kwa miaka. Neno linatumwa kwa sababu yako. Neno linatumwa kwa ajili yako. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Mashakara nikiwa nawe, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa. Mashaka baganda. Kama yupo mtu naomba asonge katika hiyo uwepo. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa. Shakara baganda.
Ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Tunyoshe mikono. Ni Muombe refu aje mbele. Naomba ujiconnect na hiyo neno. Shika tu hiyo madhabahu, maana umepiga magoti kwa madhabahu. Na ile mikono yako kwa Bwana. Sisi tunaofanya, kuna Mungu ambaye anatimiza. Nikiwa nawe kwenye maisha, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Ushakara bagana. Nikiwa na wewe ninapoachwa, nikiwa na wewe sijachelewa.
Baba, Baba, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Kuja na imani kabisa. Hata kama uko nyuma unaweza imba tu, huwezi jua nini inafanyika kwa ukoo yako. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Baba, Yesu, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Chukulia imani hata watu wa ukoo yako. Baba, baba, baba. Oh, nikiwa na wewe kwenye huduma, nikiwa na wewe sijachelewa.
Yesu, siyawa, nikiwa nawe ndani yangu,
Tuimbe kabisa kanisa kwa sauti zetu, maana ni maneno tunaambia Yesu. Watakwambia maneno mengi.
sijachelewa.
Nikiwa nawe hata kama sijajenga, nikiwa nawe nitajenga. Mwambie Bwana sijachelewa. Oh, nikiwa nawe shaka bagana bagana. Kweli nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa. Shakara bagana nawe, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa. Shakabagana bazaya. Iliyo imani yao wapendwa katika wimbo na kukiri. Nikiwa nawe hata nikichekwa, mimi najua sijachelewa. Shakara bagana makata ya bagana. Nikiwa nawe hata wakisema miaka imeenda sana, nikiwa na wewe sijachelewa. Imba wimbo na imani. Shaka bagana bazana. Nikiwa nawe kwenye huduma, nikiwa nawe sijachelewa. Wewe ni Baba mwema kwangu Yesu, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba. Tuinue mikono wakati mtumishi anapomaliza na declaration kwa hiyo ombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kuliinua jina lako mara nyingine, napenda kulisifu jina lako, jina la baraka. Mfalme wa falme, umenena nasi hata mchana wa leo kwamba Baba yangu tuombe bila kukoma. Hivyo Mfalme, naamini neno lako ni neno la kweli, ya kwamba kila aliyekukimbilia na kukuomba, ya kwamba Baba ulifanyika jibu lake. Na mchana wa leo na siku ya leo, wanao wa kike na wa kiume, Baba yangu amesikiza ujumbe wako, na waliposikiza ujumbe wako wamesogea kwenye madhabahu wakiwa na mahitaji mengi ambayo Baba yangu anahitaji watendee. Nami mchana wa leo ninakusihi Baba yangu na Mungu wangu, ya kwamba usiwapite mfalme wa majeshi, kama vile hukupita yule kipofu, na hawa Baba yangu usiwapite.
Mfalme wa amani, mahitaji yao na ombi lao, ninaomba Baba yangu ukafanyike jibu juu yao Baba yangu. Usiwaache wala usiwapungukie. Simama pamoja nao, maana wewe ndilo jibu la kweli. Fanyika daraja, fanyika msaada, fanyika tumaini juu ya maisha yao Baba yangu. Uinuliwe mfalme wa amani, uinuliwe mtakatifu wa takatifu, maana utakuwa pamoja na wao, utawajibu sawa sawa na mapenzi yako. Asante mfalme, maana yote unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.
Karibu kiongozi wa vijana Grace Maria.